وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الإخوة أعزاء، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. فقال الله تعالى في محكم كتاب العزيز بعد بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومنهم يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahali zake na masahaba zake kwa jumla na Waislamu wote walio hai na waliotangulia, insha Allah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na akatuingize peponi kwa rehema zake. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika wamefaulu wale ambao waliomcha Mwenyezi Mungu katika haki ya kumcha. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo itajengwa katika msingi wa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyozungumza katika surati al-Baqara, sura ya pili, kuanzia aya namba 202. Mwenyezi Mungu anawazungumzia watu, wa minhum yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Miongoni katika watu wapo ambao wamemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo makubwa matatu. Ni dua mashuhuri sana, kila tunapomaliza swala huwa tunaisoma hii, na mara nyingi twapenda kuisoma dua hii. Lakini Mwenyezi Mungu anawanukuu watu hawa ambao walimuomba Mwenyezi Mungu mambo makubwa mawili matatu. Kwanza, walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mema ya dunia. Lakini jambo la pili, wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mambo ya akhira yaliyokuwa mazuri. Kisha wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakinge na adhabu ya moto. Haya ni mambo matatu yanahusisha dunia, yanahusisha kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie pepo, lakini pia yanatuhusisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni katika watu wa motoni. Lakini unapomwambia Mwenyezi Mungu Rabbana atina fid dunya hasana, kwamba Mwenyezi Mungu tupe mema ya dunia, bimaana tupate maisha mazuri ya duniani. Kwani ili kujitambua kwamba uko kwenye maisha mazuri, ni kitu gani kitakachokujulisha kwamba wewe uko katika maisha mazuri? Na katika vitu hivyo ukivijua, ni kipi ambacho unachohitaji kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uwe miongoni katika watu wenye maisha mazuri hapa duniani? Mwanachuoni mmoja aliyezungumza haya, mwanachuoni Ad-Dauli aliyezungumza mambo sita, Balasudi Dauli aliyezungumza mambo sita, kwamba mambo sita hayo mwanadamu anapokuwa nayo basi ni kigezo tosha cha kumfanya aweze kujitambua kwamba katika maisha haya ya dunia, baada ya kuwa Muislamu, basi anaishi katika maisha ya dunia akiwa ameyapata mema ya dunia. Mema hayo ni gani? Mambo hayo sita ni gani ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ukiwa nayo basi una nafasi ya kujinasibu katika dunia, kwamba katika ile dua niliyomuomba Mwenyezi Mungu nilimwambia Rabbana atina fid dunya hasana, kwamba Mwenyezi Mungu nipe mema ya dunia, basi mimi ni miongoni katika watu wenye kupata hayo mema ya dunia. Katika mambo sita hayo, la kwanza ni lipi? Jambo la kwanza unafaa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza kujalie ni al-afya. Mwanachuoni huyu katika kuyazungumza mambo sita hayo, jambo la kwanza la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ni al-afya, kuwa na afya njema. Lakini kuwa na afya njema ni nini? Afya ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na wala afya haipatikani kwa kula vizuri sana, wala afya huipati kwa sababu unalala sehemu nzuri sana, wala afya huwezi kuipata kwa sababu wewe unafanya check up sana. Wapo watu walikuwa wanakula chakula, kile chakula ili kiingie kwenye mdomo wake kwanza inapitishwa mashine kuangalia kachumbari hii imepitiliza muda, kachumbari hii iko sawa sawa, pilau hili liko sawa sawa. Mashine ndio inatoa signal kwamba hiki chakula anafaa kuweza kula mtu huyu, lakini walipata maradhi na wakafa. Afya ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu katika wasemaji anasema, idha kunta dha ni'matin far'iha, unapokuwa na neema mwanadamu ichunge. Miongoni katika neema ni afya. Lakini je, afya yapatikana kwa kula kwako vizuri au kulala vizuri? Lau kama afya ingekuwa inapatikana kwa sifa ya kula vizuri, basi hakuna watu ambao wangejaa katika mawodi kama wenda wazimu. Leo unamkuta mwenda wazimu anakula chakula ambacho kinatoa wadudu, anakula chakula ambacho kimeharibika, lakini unamkuta afya yake iko njema, haugui tumbo, haumwi homa, na inawezekana mkienda kupima hospitali ikaonekana yeye afya yake iko ni bora zaidi kuliko wewe ambaye unakula chakula katika hali ya kujipimia. Hii ni afya. Afya ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uweze kujitambua kwamba unaishi katika maisha ya dunia, kwamba wewe ni miongoni katika wenye kukubaliwa dua zako ambao umemwambia Mwenyezi Mungu Rabbana atina fid dunya hasana, kwamba wewe una mema ya dunia. Jambo la kwanza, kigezo cha kwanza cha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu akujalie afya. Na maneno haya hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha pale aliposema, anamwambia Mwenyezi Mungu, nas'aluka al-afwa wal afia, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie jambo la kwanza msamaha, lakini jambo la pili unijalie afya. Ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tumekuja hapa, hata kama una maradhi kidogo, lakini kilichokuleta hapa ni kwa sababu una afya. Afya ndio itakayokupa nafasi ya kufanya kazi upate pesa. Afya ndio itakayokupa nguvu ya kutafuta pesa uwalipie school fees watoto wako. Afya ndio itakayokupa nguvu ya kwenda kutafuta riziki. Afya ndio itakayokupa nafasi ya kufanya ibada. Bimaana kila unachokifanya inategemea uwepo wa afya. Na ndio maana Mtume akatuhusia sana miongoni katika dua za kumwomba Mwenyezi Mungu, mwambie nas'aluka al-afwa wal afia. Mwenyezi Mungu kwanza utusame, lakini jambo la pili tunaomba utujalie afya. Kwa sababu gani? Afya inalindwa vipi? Au afya msingi wake ni upi? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika suala zima la afya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa zawadi na Muhawqis aliyekuwa mtawala katika ardhi ya Misri, akiwa amemleta Maria al-Qibtiyya aweze kumwoa Mtume, alimletea manukato, akamletea fimbo na zawadi kadha wa kadha. Miongoni mwake ilikuwa ni daftari. Lakini Mtume alipoletewa daftari katika zawadi zake akamrejesha daktari huyu, kisha akaandika maneno ya kumwambia Muhawqis, akamwambia nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi hatuna shida ya daktari kwa sababu sifa yetu sisi Waislamu huwa hatuli chakula mpaka tuwe na njaa. Ndiyo sifa ya Muislamu. Mwenyezi Mungu amesema kulu washrabu, kuleni na mnywe, lakini kwa mazingatio, wala tasrifu, msifanye kupitiliza katika kula. Miongoni katika sifa ambazo Mtume alimwambia nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi sifa yetu huwa hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula sisi hatupitilizi. Tumbo tunaligawa sehemu tatu, kila moja inakuwa na nafasi yake. Kutakuwa na sehemu ya chakula, kutakuwa na sehemu ya maji na kutakuwa na sehemu ya hewa. Sio maana yake ukipitiliza kula mchana, ikifika jioni basi ndio unafanya kadha. Maana yake unafidia vilivyopo vya asubuhi, vya mchana, kiasi kwamba mpaka unapitiliza. Si miongoni katika sifa za Kiislamu. Kula imeruhusiwa, lakini kula kwa vipimo kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna watu katika Uislamu hawapitwi na kitu kinachoitwa chakula. Yaani akikuona unapakua pilau nyumbani, kama ndo amekaa, utasikia hebu niachie kidogo nitoe mate machungu. Alokuambia pilau linatoa mate machungu nani? Asikuone unakunywa soda, tabia bwana, hebu na mimi niwekee nisukutue kidogo. Kila anachokiona mwanadamu yeye anataka ale tu. Si miongoni katika sifa za Kiislamu. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatupitilizi.
Lakini kujififiliza katika kula, kula kidogo kiasi cha kuondoa njaa, basi hiyo ndiyo tiba ya kiwiliwili. Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunahusiwa jambo la kwanza la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya. Ukijiona una afya njema ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni miongoni katika wale ambao mnafaa kabisa kujinasibu katika hili tunamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana, Mwenyezi Mungu tupe mema ya dunia. Basi wewe ni miongoni katika watu mliopewa neema katika neema za afya. Wapo watu leo hii tunavyozungumza hawajui ladha ya chakula iko namna gani. Wapo watu wanapumua kwa mashine. Wapo watu tunavyozungumza sasa hivi chakula chao kinapitishwa kwa mirija katika pua, hajui ladha. Wapo watu sasa hivi wanaogeshwa maji ya kuogeshwa, anapima mmoja, anayeosha sio anayeoshwa, wala huwezi kumwambia kipindi hicho kwamba maji ya moto au ya baridi, anapoyapima yeye ndiyo anakupa wewe. Kwa hiyo afya ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ndio akawa anaomba, anamwambia Mwenyezi Mungu, nas'aluka al-afwa wal afia. Kwa hiyo katika mambo sita, jambo la kwanza kabisa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya njema, na Allah atuthibitishe katika afya njema, atuondoshee maradhi insha Allah. Hili ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, wakafafu mali, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mali kidogo ya kukidhi haja. Wakafafu mali, mali ndogo ambayo utaweza kuidhibiti, mali itakayoweza kukidhi haja yako, mali itakayoweza kukufanya at least uwe na ki IST chako, watoto wako wasifukuzwe skuli kwa sababu umekosa ada, msilale njaa nyumbani kwa sababu ya kukosa chakula, isifikie pahala watoto wakatembea ovyo kwa sababu wamekosa cha kuvaa. Wakafafu mali, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mali ya wasaa. Hili ni jambo la pili, mali ndogo. Katika vitu mtihani ni mali. Yupo mshairi mmoja anasema, inna darahima fi amakini kulliha taksu rijali mahabbatan wa jamal wa hiya lisanu liman arada fasahan wa hiya silahu liman arada qitala inna al-ghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qala. Inna darahima fi amakini kulliha, pesa, hakika ya pesa katika pande zote za dunia, dunia nzima, taksu rijal mahabbatan wa jamal, pesa humfanya mtu akapendwa na akapendeza. Hata kama wewe unamuona huyu mtu kibinadamu, maana binadamu tuna kawaida ya kuchambuana wenyewe. Ukimtizama mtu ukimwona mzuri, nafsi yako inasema kibinadamu huyu mashallah ameumbwa vizuri na amependeza. Lakini wapo watu wengine mashallah kweli wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kawaumba vizuri tu, lakini ukimtizama mwenyewe nafsi yako hairidhiki kwamba huyu kidogo yuko kinamna gani namna gani, lakini kaumbwa kwa Allah ni mzuri sana, lakini kimatamanio ya nafsi ya kibinadamu ukimtizama sura yake unakuwa uielewi, unamfananisha kama kobe vile, unamfananisha kama mfano kitu kingine chochote, yani ili mradi iwe sivyo. Sasa hata mtu mwenye sura ya namna hii akiwa na fedha, taksu rijal mahabbatan wa jamal, fedha humfanya mtu akawa mzuri na akapendeza. Hata kama ana sura mbaya, watu watasema yule bwana fulani kweli mbaya, lakini ubaya wake una mafuta mafuta. Kwa sababu gani? Ana fedha. Taksu rijal mahabbatan wa jamal wa hiya lisanu liman arada fasaha, fedha ni ulimi kwa mwenye kutaka kuzungumza vizuri. Unaweza ukazungumza maneno ya maana kabisa, lakini kwa sababu una fedha watu wakakupuuza. Lakini anaweza akaja mtu mwenye fedha akazungumza tu kwamba jana alhamdulillah nilitembea machinjioni nikaletewa maini laini, basi vyombo vya habari vyote vitaandika tajiri fulani kaenda machinjioni kapewa maini laini. Hujapata kusikia tokea umeumbwa kuna maini magumu. Maini yote duniani ni laini, lakini kwa sababu aliyezungumza ni tajiri, watu watawapublish sana. Wa hiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala. Lakini vile vile fedha ni silaha kwa mwenye kutaka vita, ni silaha. Yawezekana mtu mwenye fedha akaja akakupiga wewe, na yeye ndio akakimbia kwenda kukushtaki polisi kwamba wewe ndio umempiga. Askari wanakuja wanakukuta wewe ndio umevimba, wanakuja wanakukuta wewe nguo zako ndio zimechanika chanika, wanakuja wanakukuta wewe ndio umejaa vumbi. Huyu kaja na gari yake salama kabisa aliyepigwa, lakini askari wanakukamata wewe kwamba wewe umempiga huyu. Kwa sababu gani? Huyu ana fedha. Wa hiya silahu liman Mzee hapa kidogo katupiga, lakini sasa tajiri mwambie umesema uongo, utalala njaa, lazima ukubaliane naye. Hataki kwambia nyumbani kwangu kimeanguka kipande cha mbingu, inabidi ukubaliane naye ili baada ya kumaliza mazungumzo akufinyie 20 au 10, habari zipate kwenda sawa sawa katika nyumba. Kwa hiyo jambo la pili la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akfafu min almali, ni kumwomba Allah akujalie mali ya wasaa, mali ndogo yenye uwezo wa kuimiliki, kwa sababu kuwa na mali yenye kupitiliza ni mtihani katika mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa tajiri mtihani, ukiwa masikini mtihani, lakini unapokuwa masikini unakuwa mtihani zaidi, lakini pia unapokuwa tajiri unakuwa mtihani zaidi. Kwa sababu gani nasema hivi? Leo yawezekana unapata wasaa wa kufanya ibada kwa sababu ya hali yako uliyokuwa nayo. Unatamani uwe kama tajiri fulani mwenye sabitrela 200, mwenye viwanda 20, mwenye wafanyakazi 15,000. Nafsi ya kibinadamu kila mmoja inatamani hivyo katika maisha ya dunia. Lakini jiulize, kila tajiri ana amani? Kila mwenye mali ana amani? Leo tembea kwa matajiri, wao ndio wanaongoza kwa kuwa na pressure. Mtu ana skania zake 30, nyingine iko Burundi, nyingine iko Rwanda, nyingine iko Kongo. Kutwa nzima amekaa na simu, anapokea taarifa za magari yake. Kama gari imetoka sasa hivi imekwenda Kongo, yeye hapati usingizi, anataka kujua gari imefika salama. Akisikia vyombo vya habari kuna gari imeanguka mlima Kitonga, yeye pressure inapanda. Katika gari hiyo ni ya kwangu si ya kwangu? Akisikia gari zimetekwa, yeye moja kwa moja pressure, gari iliyotekwa ni ya kwangu si ya kwangu? Akisikia kuna gari zimelala polini, sijui zimefanya, yani yeye imradi anaishi katika maisha ya mashakili kwa sababu ana mali. Nenda nyumbani kwake, nyumba imezungushiwa fence. Baada ya ile fence juu kumepitishiwa umeme. Ukienda mlangoni kuna mlango wa chuma, mlango ule nao pia umetegeshwa na umeme. Hakutosheka, kamweka na mlinzi. Hakutosheka, yule mlinzi kapewa bunduki kabisa. Hakutosheka, kafuga na mbwa ndani. Ukitaka kuingia kwenye nyumba yake unakutana na drill tena. Ukitaka kuingia kwenye master bedroom yake, kile kitasa kina password. Hakutosheka, zaidi ya yote chini ya godoro lake amelala na bastola. Kwa sababu gani? Ana mali. Mali ni katika mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mikubwa. Yasemekana mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, niombee mali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la in atana min fadlihi la sadaqana la nakunanna min as-salihin. Mwenyezi Mungu akitupa katika fadhila zake tutatoa zaka, tutatoa sadaka na tutakuwa miongoni katika watu wema. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mali. Mtume akamwambia, tosheka na hali uliyokuwa nayo, unajikidhia haja zako. Mali imewaangamiza kina Karun, mali si nzuri kwako, tosheka na hali uliyokuwa nayo, midhali unapata wasaa wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamsumbua sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwombea dua. Baada ya kumwombea dua, mipango ikakaa sawa. Baada ya mipango kukaa sawa, jambo la kwanza, bwana mkubwa huyu ikawa swala za jamaa kwanza anaanza kuchelewa. Ndiyo hatua ya kwanza ya mtu mwenye mali ambaye hana taati llah katika nafsi yake. Jambo la kwanza ni kuanza kuchelewa katika swala za jamaa. Kipindi ambacho adhana inaadhiniwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa mtihani, wateja ndio wanakuja wengi katika kipindi hicho, uondoke, unakuwa busy katika kuhudumia na kuandika. Huyu bwana msikitini ikawa haonekani, Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, mwisho wake akaacha kuswali kabisa. Ukapinduka mwaka mzima bwana huyu baada ya kuwa tajiri. Ikafika kipindi cha zaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma wajumbe kwenda kukusanya zaka. Tizama huyu bwana alichomjibu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani ilikuwa kimwona akimwita ya Rasulullah, lakini baada ya kupata mali, wajumbe walipokwenda kukusanya, jambo la kwanza akawaambia, kulli sahibikum, bwana mwambieni huyo mwenzenu, sio Rasulullah tena, mwambieni huyo mwenzenu anna laysa fil islami zaka, hakuna katika Uislamu mambo ya zaka, innama fil islami jizya, iliyokuwepo katika Uislamu ni jizya, na mimi sio kafiri, siwezi kulipa jizya. Mwambieni huyo mwenzenu, kupata vimali siku mbili tatu, hata kitambi hakijakaa vizuri, zaka zaka, mwambieni hakuna habari hizo. Taarifa hizi ikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, Watatoa sadaka na watakuwa miongoni katika watu wema. Lakini Allah alipowapa katika neema zake, bakhilun bihi watawallaw wa hum mu'ridun faaqaba nifaqa fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Mwenyezi Mungu akapiga chapa za unafiki baada ya kuwapa mali na kukengeuka. Mwenyezi Mungu akapiga chapa za unafiki katika nafsi zao ila yaumi yalqawnahu, mpaka siku watakapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtihani wa mali. Kwa hiyo akamuomba Mwenyezi Mungu kwamba ili uweze kujijua kwamba wewe ni miongoni katika watu wenye kupata mema ya dunia, jambo la kwanza al-afya, ni kuwa na afya njema, na jambo la pili wakafafu mali, kupata mali ya wasaa, mali itakayoweza kutekeleza shida zako ndogo ndogo na kuweza kujikimu katika baadhi ya mambo. Usishindwe kula, usishindwe kuhudumia watoto, upate na kiusafiri chako cha kukutoa hapa na kukupeleka Kariakoo, ukapata dharura ukaenda zako Tanga ukarudi, at least maisha yapate kwenda katika mazingira ya namna hiyo. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie akfafu min almali, kuwa na uchache katika mali. Hii ukiwa nayo katika mambo haya miongoni katika mambo sita, hii ni kuonyesha kwamba wewe ni miongoni katika watu ambao mmekubaliwa katika ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kwamba ni miongoni katika watu ambao mmeyapata mema ya dunia. Mwenyezi Mungu yathubutishe katika nafsi zetu, tuyatafakari, tuyazingatia na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu alipoombwa wa minhum, miongoni katika watu wale ambao walikuwa wakisema rabbana, mola wetu, atina fi dunya hasana, tupe mema ya dunia, wa fil akhirati hasana, na utupe mema ya akhira, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Mwanachuoni huyu aliyezungumza mambo sita. Hotuba ya kwanza tumeyazungumza mambo mawili. Hotuba hii tutazungumzia jambo moja inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, haya matatu mengine tutakuja kuyamalizia katika siku zinazokuja biidhnillahi alkarim. Lakini jambo la tatu, baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala afwa wa kafafu almali, jambo la tatu la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ilmu. Hili ni jambo la tatu, limesimama jambo la tatu, ilmu. Kwa sababu gani? Ilmu ni neno lenye herufi tatu, ain, lam na mim. Wanachuoni wamelifafanua wakisema ain inawakilisha illiyin, mlango katika milango ya pepo. Lam ikiwa inawakilisha lutfin, kwa maana ya kwamba utukufu. Mtu mwenye ilmu anakuwa mtukufu, Allah anamjalia utukufu. Na jambo la pili, la tatu ni mim, mulk, mtu anamjalia ufalme mwenye ilmu. Mwanachuoni mbele ya watu wasiokuwa na ilmu, huyo anakuwa ni mfalme. Leo wako watu wana ma PhD yao, wana ma LLB yao, wana masters, wamesoma vizuri tu, lakini ABCD ya Uislamu kwao ni mtihani. Anakufa baba yake mzazi ndani, hajui anaanza kushughulika naye namna gani, pamoja na PhD zake zote alizokuwa nazo, lakini baada ya baba yake kufumba jicho hajui atamfanyia kitu gani. Hata kama yule mzee amekufa, amekufa vibaya, pengine katokwa na haja mwili mzima, hawezi kumfanya chochote, hata kumfunika hawezi, hata kumsogelea baba yake mzazi hawezi. Anachofanya ni kutoka moja kwa moja, mguu mosi mguu pili, kuja msikitini kumtafuta imamu aende akamstirie baba yake mzazi. Baba yake mzazi aibu yake iende ikaonekane na imamu. Kipindi hicho imamu anakuwa katika utawala wake, na ndio baadhi ya watu wanasema mashehe bana, wakishakuja bana katika mambo kama haya, saa zingine wanatudai pesa. Ndio hivi, kama baba yako ametoka vibaya, ameondoka katika hali sio, nani wa kuweza kumsiri kwa uchafu kwa mzee wako au kwa jamaa yako wa karibu, baina ya shekhe na wewe mwenyewe? Shekhe ndio mwenye haki ya kuja kushika najisi ya mzee wako kweli? Sio wewe, lazima akutoze. Na mimi nasema watozeni tena, kama mnadai 50,000 ongezeni sifuri mbele, ili kila mmoja awe na nafasi ya kuweza kujifunza masuala ya kimsingi katika Uislamu. Leo katika vitu vinavyotupeleka puta Waislamu hakuna kama ilmu. Tena tunazungumzia ilmu zile zote mbili, inayoitwa sekula pamoja na elimu hii ya dini. Sisi Waislamu kwetu katika zama tulizokuwa nazo ni mtihani. Lau kama leo tungefanya mtihani hapa kwamba baada ya swala tufunge milango, kila mmoja asitoke msikitini isipokuwa kila Muislamu.
Kitu gani? Wallahi humu ndani nusu ya msikiti tutakimbia. Kuna mtu baada ya kuirimia swala Allahu Akbar hajui chochote anachozungumza zaidi ya kupiga miruzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa swala. Kinachozungumzwa katika swala hajui. Muulize swala ina nguzo ngapi, hajui. Lakini mfate Muislamu huyu katika jambo lolote la Kiislamu, anakuambia mimi dini sikusoma, lakini mambo ya dini humdanganyi. Kwa kupenda migogoro katika misikiti, kwa kupenda migogoro katika masuala ya Kiislamu, yeye ndiyo namba moja. Ilmu katika vitu ambavyo mwanadamu akivikosa anakuwa mtumwa, jamii ikivikosa inakuwa katika utumwa, ni ilmu. Leo tunaona wapo wazee wanaburuzwa kwa sababu ya mtu kasoma, ana kidigrii chake cha sheria, kaenda kadhulumiwa kijumba chake, hajui ABCD ya mahakamani, basi wanaliwa hela hao kuanzia mwanzo wa kesi mpaka mwisho. Ole wake aliyesimamia kesi awe tajiri. Yule wakili anajua kabisa huyu ni tajiri, huyu mzee kadhulumiwa, lakini yuko tayari kuweza kumgeuka kwenda kumfuata mwenye fedha ili kuweza kumdhulumu huyu mzee wa watu. Ilmu, ukiwa na ilmu ni miongoni katika vitu vya kukufanya wewe uishi katika dunia katika hali ya haki, katika hali ya kukwepa dhulma na katika hali ya kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na ilmu. Kwa hiyo miongoni katika vitu vya kukufanya wewe ujue kwamba uko katika neema za dunia, miongoni mwake ni kuwa na ilmu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ilmu, atujalie ilmu itakayokuwa na kheri kwetu pamoja na vizazi vyetu. Ikiwa sisi tumekosa, basi tuwarithishe watoto wetu, tuwafanye watoto wetu wasiwe mabogas. Ifikie pahala mtoto wa Kiislamu asome elimu mbili. Leo Waislamu, namalizia hotuba yangu kwa kusema katika jamii ambayo inahesabika ni masikini kwa watu wake ni Waislamu. Katika jamii ambayo ukienda utaikuta imeharibika na kuporomoka kimaadili, tukubaliane tukatae, ni jamii ya Kiislamu. Haya nayazungumza na leo nayashajiisha kwa kumaliza hotuba. Waislamu leo pata nafasi ya kufanya tathmini. Wakabaji wakubwa wa Magomeni hii, tafuta, utakuta 90% ni watoto wa Kiislamu. Leo hii tafuta wasasambuaji wakubwa wa kucheza uchi katika taarabu, wa kucheza uchi katika maharusi, tafuteni, 90% ni mabinti wa Kiislamu. Leo hii tafuteni watu ambao wanaambiwa kabisa, unaambiwa hawa ni kiboko. Kama unataka mwanamke yote, tafuta huyu hapa, mpe pesa yake, atakutafutia mwanamke yote unayetaka katika Dar es Salaam hii. Tafuta mapashukuru hao ni kina nani? Ni Waislamu. Tafuta watu wenye kujiuza kwa asilimia kubwa katika Dar es Salaam hii ni Waislamu. Nenda magerezani, angalia watu waliokuwa katika magereza, asilimia kubwa ni vijana wa Kiislamu. Tunajiuliza hili, Waislamu sisi tuna laana, tuna balaa. Ina maana dini yetu ya Kiislamu haijafundisha maadili, dini yetu haikufundisha ilmu la adabia, haikufundisha adabu, dini yetu haikufundisha nidhamu. Kama haya yote yamefundishwa, mbona sisi ndio tunakamata namba moja katika hayo? Waislamu tuna nafasi ya kujitafakari. Leo umma wa Kiislamu ni umma wa kuhurumiwa. Kazi za Waislamu ukija kuangalia ni kuchoma mahindi, wauza miogo, wasasabuaji, kazi ya kutahiri watu kienyeji, sijui wapiga madogoli, ukija kuangalia sijui wacheza kiduku. Hizi ndizo kazi zetu sisi Waislamu. Ukikaa katika familia ya Kiislamu utashangaa, mama huyu ndio msutaji mkubwa, baba yeye ndio muuza kahawa, ndiye mbea mkubwa katika kijiwe, mtoto ndio mkata nyavu za madirisha. Nenda katika familia ambazo si katika sisi, unaambiwa huyu mtoto wa mwisho ndio anamaliza sasa hivi form 4, jitegemee. Ukija kwa huyu hapa unaambiwa huyu mwingine huyu ndio sasa hivi yuko mwaka wake wa mwisho chuo kikuu, huyu mwingine huyu sasa hivi ni meneja wa CRDB tawi la Tegeta, huyu mwingine sasa hivi anaenda kuchukua masters yuko Marekani, baba ni mkurugenzi. Ndio familia za wenzetu ziko hivyo. Sisi kwetu Waislamu tulipochelewa ni wapi? Ndugu zangu katika imani, tuna nafasi ya kueneza Uislamu wetu na kuzungumza ubora wa Uislamu wetu na kutoa kitu chochote ambacho kinafanya Uislamu uonekane si dini ya sawasawa. Na jukumu hilo la kuyafanya hayo Uislamu ni mimi na wewe, na tutaanzia katika siku ya leo. Kila mmoja awe ni responsible katika Uislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu ta'ala an khulafa'ir rashidun amir bin Abi Bakr as-Siddiq wa amir bin Sayyidina Umar bin Khattab wa amir bin Sayyidina Uthman bin Affan wa amir bin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma suf 'anna su'a bima shi'ta fa shi'ta innaka 'ala ma tasha'u qadir. Allahumma ahyina ala kalimati at-tauhid wa amitna ala kalimati at-tauhid wa ahshurna ala kalimati at-tauhid. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-hanati ila al-karama wa min as-saqati ila ar-ridha wa min an-nar ila al-janna. Allahumma iqdi jami'a hajatina birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.